Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Mfalme, umestahili peke yako, mwenye uweza wote, Baba wa milele, mtakatifu ni wewe Bwana. Tumekutanika mahali hapa kuabudu, bali ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana. Bwana, ni wewe peke yako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Mungu mwenye nguvu. Tunakuabudu Mungu mwenye uweza, tunaimba haleluya mbele zako. Umestahili Bwana, umestahili Mfalme. Haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 oh haleluya, wewe Bwana, haleluya, haleluya, haleluya. Turudie kuimba pamoja, mtakatifu, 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 mtakatifu,
Mwabudu Mungu kwa maneno yako, mwambie ni mtakatifu, mwambie Bwana unastahili, mwambie unatosha, mwambie ni Mungu. Nisikie maneno ya kinywa chako kumwadhimisha Bwana. Jioni ya leo Mungu amekupa kama zawadi. Hebu mwadhimishe Mungu, mrudishie Mungu utukufu. Peke yako unastahili, peke yako unatosha, peke yako ni Baba, peke yako ni mwaminifu, peke yako ni Mungu mkuu sana. Tunainama mbele zako, tunajimimina kama maji. Kweli ule Mungu na wewe peke yako Bwana unayestahili, unayetosha. Nisikie maneno ya kinywa chako kumwadhimisha tena Mungu aliye hai. Hebu onyesha upendo unavyompenda. Amini namna yeye anavyokujali, namna anavyoyapigania maisha yako, namna anavyoyatetea. Amini uwepo wa Bwana mahali hapa. Malaika kule mbinguni wanainama na kuinuka mbele zake, wazee 24 wenye uhai wanne na watakatifu wote mbinguni wanasema hakuna kazi nyingine pale mbinguni zaidi ya kumwinamia Bwana. Wanainama mbele ya kiti cha enzi na kuinuka. Biblia inasema wanazitupa taji zao za utukufu miguuni mwa Mungu aliye hai, wanainama na kusujudu, wanaanguka mbele zake. Hebu jione uko mbele ya kiti cha enzi, umekizunguka kiti cha enzi. Bwana Mungu katika enzi yake na ukuu wake, mwadhimishe, mtukuze, mwambie maneno yanayoashiria na kuonesha jinsi yeye alivyo, uweza wake na nguvu zake, mamlaka yake na maajabu yake, milima na mabonde na bahari, mawingu na nyota na jua, kila kilichopo kinachoonekana ni kazi ya vidole vya Bwana. Bwana, tukulinganishe na nini? Tukufananishe na nini Bwana? Uweza wako ni mkuu sana. Mwambie Mungu, ninajimimina kwako kama maji, ninaimimina nafsi yangu, namimina moyo wangu, namimina akili, namimina na ufahamu na ubinadamu wangu na maisha yangu yote, kila nilicho nacho Bwana ninakiachilia mikononi mwako, yote ninasarenda kwako Bwana. Wewe niko ambaye niko, uliyeko, unayekuwako, utakaye kwako milele yote. Wewe Bwana unastahili sifa za moyo wangu, ye Bwana. Peke yako unastahili na peke yako unatosha. Peke yako ni mwaminifu, peke yako ni Mungu mkuu sana. Jina lako limetukuka wewe Bwana. Jesus.
Unastahili sifa za moyo wangu
Imba kama sadaka kwa Mungu.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu.
Tunakushukuru, tunapenda kulibariki jina lako. Vyote vilitoka kwako na kwa neno lako viliumbwa. Hakuna chochote ambacho kiliweza kufanyika pasipo neno. Kwa neno lako vyote na kwa sheria yako vyote vinasimama imara mpaka hivi leo. Na ulisema vyote vitapita, neno lako litadumu. Nasi Mungu, saa hii tumetenga na kuiachilia kwako kwa ajili ya kuthamini neno lako, neno ambalo ndio mzazi lililozaa kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Na saa hii Mungu, tunaomba ulidhihirishe, ulifunue, lithibitishe neno lako. Neno lako likafunue yote mapenzi na makusudi yako kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya mahali hapa na kwa ajili ya maisha yote ya baadaye, na kwa ajili ya yote yanayokuhusu wewe mwenyewe, ufalme wako na vyote unavyovifanya. Tunasema ndio na tuko tayari. Sema Bwana, achilia neno lako kama mbegu, na ulisema unalitazama neno lako ili upate kulitimiza, na lile ambalo umelitumia neno lako halitarudi bure, litatimiza mapenzi yako yote. Tunaomba neno lako lidhihirike na lithibitike sahihi kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa utumishi wa majeshi yako yote ya mbinguni na duniani na kwa uumbaji wako wote. Tunaahidi kurudisha sifa, utukufu na heshima kwako, ee Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na watu wote wa Mungu tuseme amin. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Wenye pumzi naomba wamshangilie tena Kristo kwa makofi mengi. Nisikie shangwe tena na vigelegele na ndelemo kwa Yesu Kristo. Amen. Mwambie jirani yako, Bwana yuko hapa. Mwambie tena, Bwana yuko hapa. Mwambie the Lord is here. The Lord is here. Is here. Mwambie Bwana yuko hapa. Bibi tangu maiki yako hii. Tumsifu Yesu Kristo. Wenye amani na furaha na huru nyumbani kwa Bwana wapungie hivyo. Amen. Amen, amen. Nikupe hongera na pongezi kubwa ambao umefanikiwa kufika hapa. Ni imani ya kipekee sana. Amen. Naamini kabisa wako wengi walitamani, lakini kwa namna moja au nyingine hali ya hewa na mazingira havikuweza kuwa rafiki kwao, wakapata urahisi wa kufika hapa. Na umefika hapa ni imani na sadaka ya kipekee sana. Unaweza ukapiga makofi kwa ajili ya neema hiyo ambayo Mungu amekupa ya kufika hapa. Wangapi walikuwepo wiki iliyopita, Jumamosi na Jumapili? Okay, asante, wapo wachache. Tulianza mada inayosema umuhimu wa maombi katika kujiliwa kwako au kujiliwa na Mungu kwenye maisha yako. Umuhimu wa kitu kinachoitwa maombi. Tulianza na mada inayosema tumia uwezo na nafasi aliyoweka Mungu ndani yako kuomba ili ufanikiwe katika jambo lolote. Tulipita huko, ni maneno ambayo siwezi kurudia hapa, lakini nilieleza kwamba wakati Mungu anamuumba mwanadamu ndani alimuumbia kitu cha kiungu, alimuumbia kitu cha kimahusiano, alimuumbia mwanadamu kitu cha muunganiko kati yake na huyo mwanadamu, alimuumbia fellowship. Pamoja na dhambi imekuja imebomoa na kuharibu hivyo vitu, lakini Bado hiyo nafasi iliendelea kuwepo ndani ya mwanadamu. Ni namna ambavyo yeye anaweza kuchukua hatua na kuitumia. Hata Kristo Yesu alipokuja, moja ya kitu alichofanya ni kurestore hiyo nafasi na uwezo wa kiungu ndani yako. Nikasema ndio maana unapobatizwa unaambiwa wewe ni kuhani. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni kuhani. Sasa moja ya kazi kubwa ya kikuhani, ukuhani uliowekwa na Mungu ndani yako ni kwa ajili ya ibada. Kuhani, moja ya majukumu makubwa aliyo nayo ni jukumu la kufanya ibada na kuongoza ibada, jukumu la kupatanisha watu au ulimwengu na Mungu. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, ndani yako kuna ukuhani. Sasa huo ukuhani ndio tumeutafsiri kwa mada iliyopita kwamba ni uwezo wa Mungu aliyoweka ndani yako kwa ajili ya kuomba. Huo ni uwezo na ni nafasi pia ambayo Mungu ameiweka ndani ya kila mtu. Kila mwanadamu anayezaliwa huko duniani amewekewa hicho kitu ndani, asili ya kiungu, amewekewa ukuhani, ana nafasi, ana uwezo wa kufanya ibada na ibada hiyo ikazaa matokeo. Ni hiari ya mtu kuchukua hatua ili kutumia hivyo vitu viwili, nafasi na uwezo ambao Mungu tangu asili ameweka ndani yake. Huo uwezo una uwezo wa kuleta maajabu kwenye dunia na ulimwengu ukiutumia vizuri. Siku zote jua unayo nafasi ya kuomba na una uwezo wa kuomba ukasababisha mambo yakatokea. Siku ya pili, Jumapili, tuliangalia kwamba fahamu nguvu na siri iliyoko kwenye maombi katika kubadili hatima ya jambo lolote. Kuna siri, kuna nguvu iliyofichika kwenye kitu kinachoitwa kuomba. Hebu sema kuomba. Sema tena kuomba. Si kitu ambacho rahisi kujulikana na kuwa wazi kwa kila mtu, lakini ndani ya kuomba kuna nguvu iliyofichika na kuna siri iliyofichika ambayo ukifahamu, ukiitumia, ina uwezo wa kubadili hatima ya jambo lolote lile. Hapo ndipo tunaweza kuona kwamba baadhi ya mambo kwenye dunia hii hatima yake Mungu ameiweka kwenye mikono ya wanadamu, na hasa katika nafasi hii ya kuomba. Lakini ni siri ambayo wachache wanaojua na wanaoitumia. Tulipita kwenye maandiko kadhaa, uliona baadhi ya watu, na pengine hatujapita kwenye mifano mingi ya baadhi ya watu waliotumia nafasi hiyo na siri. Kuna mahali Mungu anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia za ubaya, ndipo nitakaposikia maombi yao na kuiponya nchi yao. Lakini ona alichoanza sema ikiwa. Hebu sema ikiwa. Sema tena ikiwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu hawezi kuruhusu yawe na matokeo kwenye dunia hii isipokuwa kuna mtu amechukua hatua, ameomba. Sina namna ambayo naweza kurudia mambo yote hayo ya wakati uliopita, lakini leo tuna jambo lingine. Nataka tusonge mbele kidogo. Tuna jambo linalosema tumia maombi kama uwanja wako wa vita. Tumia maombi kama uwanja wako wa vita na mahali sahihi pa kumalizia mapambano yako.
Maombi kama uwanja wako wa vita, na pawe mahali sahihi pa kumalizia mapambano yako. Takusemesha hiki kitu kidogo, alafu tutaomba na kitatutengenezea mazingira mazuri kesho kwa na mwendelezo wa kitu kingine kizuri. Muhimu tukapita hapa ili kutengeneza mazingira ya vitu vilivyoko mbele. So nikukumbushe kidogo, kibibilia hakuna Mkristo ambaye hana mapambano. Hakuna Mkristo ambaye hana vita. Nikikupitisha kwenye mistari michache, pengine sio yote, lakini michache inayokuonyesha kwamba Mkristo ana vita. Mfano kitabu cha Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 kiendelea pale, wasomaji wa Biblia wanajua mstari wa 10 mpaka 18 ni mambo fulani Paulo anazungumza, lakini amezungumza kwa mlongo wa vita. Sijui kama umefika hapo, unaweza kutangaza kwa haraka haraka. Efeso sura ya 6 mstari wa 10. Nataka nipite tu nikuoneshe pale.
Efeso sura 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Ndio. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Okay, inatosha. Haya maneno machache tu yanakuonyesha kwamba tuko kwenye dunia ya mapambano, tuko kwenye maisha ya mapambano. Nakumbuka mchungaji mmoja alisema neno ambalo kama kituko fulani, akasema kwenye maisha haya kama haupitii changamoto, haupitii majaribu, haujaribiwi, haupitii misukosuko, basi inawezekana shetani ni rafiki yako au ni shoga yako. Lakini kama shetani ni adui yako, ni swala la kawaida kabisa kwenye maisha haya kupitia mikiki mikiki fulani. Na huo ndio Kristo. Miaka fulani ya nyuma nilifundisha somo fulani gumu ambalo watu wengi hawakutarajia kusikia somo kama hilo. Nilikuwa naeleza kuna kona fulani ya maisha, yani lazima tumhitaji adui, lazima tumhitaji shetani. Bila yeye kuna vitu fulani kwenye maisha haviwezi kufanyika. Leo naeleza hivyo kiundani kwamba lazima umhitaji adui. Si mwema, sio rafiki, hajawahi maana bila yeye kuna mambo fulani yasingefanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana hata Yesu wakati anachagua mitume tangu awali, rohoni kwa Yuda alijua na aliona, moyo wa Yuda aliuona, aliufahamu, lakini bado alimchagua. Gegeji anapomuambia hilo neno gumu kidogo, mwambie kuna wakati tunamhitaji adui. Sasa sio kitu rahisi sana. Kwa Yesu alipokuwa anamwangalia Yuda alijua kabisa huyu jamaa pamoja na hivi alivyo, lakini ana muhimu wake. Kuna mahali ni kazi yangu, bila yeye sitafika mahali fulani. Na alimthamini kwa namna alivyo. Si kwamba Yesu hakujua, kwa sababu Biblia inasema Yesu hakuhitaji mtu amuelezee habari za wanadamu. Yeye lakini akamchagua Yuda ambao anamsifia kabisa sifa kusema kwamba alikuwa mwizi na mdokozi na udhaifu wake ni kwenye fedha. Yesu ndio huyo huyo akampa mkoba. Mathayo yupo kwenye digrii yake. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mwambie tena jirani yako unamhitaji adui. Kwa nini nakuonyesha kwamba uwepo wa adui una nafasi yake na kuna namna ambavyo anahusika na maisha yetu.
Na upande mmoja au nyingine, adui yuko kwa kusudi la Mungu, lakini wakati mwingine naye yupo kwenye misheni yake, anapambana na sisi. Paulo anawaambia Efeso kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 kuanzia pale mstari wa 25. Ni lugha fulani ya kivita inaonyesha pale kwamba Ukristo ni mapambano. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa 25.
Anasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Ndio. Katika michezo
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyo.
Upambanaji. Achana na ule Ukristo wa kutia huruma huruma. Achana na ule Ukristo. Kuna eneo lingine, achana na habari za kuwa mpolepole. Ni kweli Biblia ya Yesu akasema kuna wakati uwe mwerevu kama huyo nyoka, lakini wakati mwingine uwe mpole. Sasa huu upole si wa wakati wote. Ndio maana Yesu mwenyewe mara nyingi ni mwanakondoo anaitwa, lakini kuna sehemu nyingine anaitwa ni simba. Kwa lazima ufahamu ni nyakati gani anakuwa mwanakondoo na ni nyakati gani anakuwa simba. Tumsifu Yesu Kristo. Vaa sura ya unyenyekevu, vaa sura ya upole, vaa sura ya kujishusha. Lakini kuna kona nyingine ya maisha Shetani anahitaji ajue hasira yako, anahitaji ajue mamlaka yako, anahitaji ajue uso wako wa gumegume, anahitaji ajue misimamo yako ikoje, anahitaji ajue jeuri yako ikoje. Ndio maana Yesu naye ana sura hizo za namna hiyo. Hata siku ile alipoingia hekaluni akaanza kufukuza watu, kupindua meza, akaghadhibika. Watu ambao walimfahamu kwa sura moja ya kwanza ya kuwa mwanakondoo walimshangaa siku ile. Mpaka anamuuliza, unafanya haya kwa mamlaka nani? Wewe ni nani? Umetumwa na nani? Na umetoka wapi? Halo. Sasa leo nataka nikueleze habari ya kukamka huu. Tumia maombi kama uwanja wa vita. Mapambano yako yote yaweke hapa kwenye eneo. Kama una vita ya uchumi, una vita ya afya, una vita ya ndoa, una vita ya watoto wako shuleni, una vita ofisini na wafanyakazi wenzako, una vita ya kupanda cheo, una vita ya kutimiza malengo yako, kutimiza. Chagua kupigana hii vita kwenye eneo linaloitwa eneo la maombi, uwanja wa maombi. Tamani hayo maeneo mengine yote huko nje, watu wasijue uwezo wako, wasijue nguvu yako, wasijue mamlaka yako, wasijue werevu wako, wasijue ujanja wako, wasijue fahari yako. Lakini kwenye eneo la maombi sababisha, hakikisha maombi ikiwe kama kitu chako cha siri. Na ndio maana waliokuwepo wiki ya juzi, wiki ya jana, nilikueleza huu uombaji tunaojifunza hapa sio ule uombaji uliozoea unaojua wewe, ni uombaji ulioko kwenye viwango vyake. Ndio maana nilikupitisha kule mahali pale Daudi anaposema habari ya kumlilia Mungu, anamwambia Mungu, machozi yangu yatiwe kwenye chupa yako na yaandikwe kwenye kitabu chako. Kuna kilele cha uombaji, mtu anaomba kiasi kwamba mbingu zinasimama kwa ajili ya maombi ya mtu, na hayo maombi yanaandika historia duniani na mbinguni, na kule mbinguni kumbukumbu zinaandikwa, kitabu kinafunguliwa, inaandikwa tarehe na saa na mahali na jina la mtu, mahali ambapo amesimama anapoomba. Na nilikwambia wako malaika special mbinguni ambao kitengo chao, kazi yao ni kuzunguka duniani kuchota au kukinga machozi ya watu wanaomlilia Mungu. Haya sio maombi ya kawaida. Na ndio maana Mungu anakuja kwa Hezekia, tulipita huko juzi, Mungu anamwambia Hezekia, nimeona machozi yako, nimesikia maombi yako. Maneno haya mawili alisema Mungu, nimeona machozi yako, nimesikia maombi yako. Machozi na maombi ya Hezekia yalikuwa na power kuliko power ya mauti na kifo ambayo ilimjia au ilikuwa mlangoni. Maombi yake aliyoyatengeneza, aliyatengeneza kiasi kwamba yalikuwa na force. Ile force ikawa na viwango kuzidi force ya kifo. Sijajua kama unafahamu kitu kinachoitwa kifo, mauti.
Wangu wa jumuiya mahali fulani alikuwa anasemaga, anasema wakati anaendesha ile daftari la michango kufarijia nani, anasema wewe ambaye hutaki kuchangia wenzako kwenye maafa, subiri. Kifo uwaga kikijaga kwa mtu hakiombagi rushwa, yaani hakiwezi kukubali rushwa, ukakipa rushwa usema niache kwanza nibaki. Kikija kimekuja, wala ukiwezi huwezi ukakipa supu ya mbuzi kikarizika, sema kifo kunywa supu ili uniache. Kikija kimekuja. Na ndio maana si kila anayeondoka huku duniani anaaga. Wengine wanabeba tu, wataka wasitaka, anaamka asubuhi anavaa vizuri hata suti yake, anaingia kwenye bodaboda, anaenda kazini, lakini anaishia njiani hata kazini. Na alikuwa na mipango yake, amemwaga mke wake mpaka amembusu, tutaonana baadaye jioni, lakini anaondoka. Kwa watu wanaondoka, kifo kinabeba. Lakini kuna mtu mmoja kwenye Biblia ambaye alitumia vitu viwili, maombi na machozi, yalibadilisha nguvu ya kifo. Kuna watu bado hujaomba na tunahitaji uombe. Tumsifu Yesu Kristo. Hezekia alifanikiwa katika kiwango hicho, na niliwaambia kuna watu hawajui, lakini maombi hapa nafahamu. Ukifahamu hiyo siri, hautadharau, hautaacha muda na ratiba ya maombi. Utaahirisha ratiba nyingine na vitu vingine na mipango mingine, utahakikisha unaweka pembeni, upate muda kuomba, ukijua siri iliyoko kwenye kitu kinachoitwa maombi, na ukaomba vile inavyopaswa. Malaika wanasubiri tenda yako ya maombi. Mungu mwenyewe anasubiri, kiti cha enzi kinasubiri, mbingu zinasubiri. Sasa leo nataka nikueleze kwamba hamisha fahari yako na ujanja wako, uhuru wako. Kama kuna mahali unataka ujulikane, kama kuna watu unataka wakujue, kama kuna namna unataka ueleweke, tafuta kuto kueleweka kwenye mazingira mengine yote. Leo amua, anza kueleweka kwenye maombi. Ulimwengu wa kiroho kuelewe kwenye kitu kinachoitwa kwenye maombi. Mapepo kuelewe, malaika kuelewe, mbingu zikuelewe, dunia ikuelewe. Jifiche kwenye siri ya kitu kinachoitwa maombi. Kuna vitu vingine hautaibuka navyo, hautachomoka navyo except kwenye chumba hiki cha maombi. Nakumbuka habari za Mikaya, wale walikuwa juzi, Mikaya na Sedekia. Sedekia akaibuka akamtandika kofi, akamwambia, ni lini Roho Mtakatifu aliondoka kwangu na mimi sijui, akahamia kwako? Maana walitoa unabii, manabii wote 450 wakatoa unabii wa uongo. Mikaya peke yake akatoa unabii wa kweli na akaeleza tukio lililotokea mpaka wao wenzake 400 wote wakatoa uongo. Akaambia kulikuwa na kikao mbinguni, Mungu akasema ni nani nimtumie akamdanganye Ahabu ili aende vitani akafe. Wote mbinguni kila mtu kasema hoja zao hazina msingi na Mungu hajazisikiliza, akaona hakuna anaweza kufaulu. Ndio Biblia inasema akatokea pepo mbinguni, kwenye kikao cha mbinguni akatokea pepo akamwambia Mungu, mimi ninaweza kufanya hiyo kazi unayouliza nani akafanya. Mungu akamuuliza utaenda kufanyaje? Akamwambia namna anavyoenda kufanya, akamwambia nitazalisha uongo kwenye vinywa vya manabii wote ili wamwambie mfalme uongo akimbie vitani akafe. Mungu akampima akasema, Yesu unaweza, wewe nenda. Mtihani wakashindwa wote mbinguni, pepo peke yake ndio alifaulu. Sedekia akampiga kofi Mikaya, akamuuliza lini Roho Mtakatifu aliniondoka? Alafu wewe ndio unajua mambo haya yote, mimi sijui. Mikaya akamwambia, siku utakapoingia kwenye chumba chako cha ndani ndio utakapojua haya yote. Unaishi pengine unapishana na kitu kinachoitwa chumba cha ndani. Hebu sema chumba cha ndani. Chumba cha ndani inamaanisha maombi yale ambayo ni deep prayer, maombi ya kina, maombi ya kusemezana na Mungu, maombi ya kulingana na Mungu, maombi ya kuunganika na Mungu. Machozi yako na nini, ubinadamu wako wote uishie hapo. Huu ndio uombaji tunaozungumzia, na lazima ulete matokeo, lazima ulete majibu. Ndio unaounganisha na habari ya kujiliwa kwako, Mungu kukutendea mambo makubwa. Kuna muunganiko mkubwa kati ya wewe kuwa na nidhamu ya kukaa kwenye chumba cha maombi na Mungu wako kukutendea mambo makubwa, kukudhihirisha Uibuke hapo, usimame kama jua, kama nyota, kama mwezi unavyong'aa, dunia ijue, itambue uwepo wako kwenye dunia, kwamba Mungu amekutendea makuu. Kuna muunganiko na kuna uhusiano sana. Chumba cha ndani, maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu cha Ibrania sura ya 5 mstari ule wa 7. Waebrania, nataka tuanzie hapo sasa tunapoingia kwenye kina cha somo. Kokote iko na kupitisha kwenye utangulizi, weka sawa. Alafu sasa tuingie kwenye kina cha somo. Waebrania sura ya 5 mstari ule wa 7. Mpaka
Waebrania sura ya 5 mstari wa 7.
Ndiyo.
Anasema yeye siku hizo
Anasema yeye siku hizo
za mwili wake
za mwili wake,
alimtolea yule
ndiyo,
awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikiliza hayo aliyoyapata.
Rudia. Biblia inasema yeye siku za mwili wake
za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kusali na machozi,
akamtolea maombi na dua na kusali pamoja na machozi. Sikiliza, huyo ni mwana wa Mungu, huyo ni Yesu Kristo, na aliona umuhimu wa hiki kitu, alimtolea Mungu maombi, dua, sala na machozi. Hello? Hata kama hujui Kiingereza, mringie kidogo jirani yako, muulize swali hili. Mwambie, have you ever cried to Lord Jesus? Muulize, umewahi kulia mbele za Yesu Kristo? Kama hujawahi kulia, Yesu alilia. Ni mwanaume alikuwa na ndevu zake. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka uone maisha ya Yesu namna alivyothamini hiki kitu kinachoitwa maombi. Vita ya Yesu ya msalaba, watu wengi hamjui tu. Mnafikiri kwamba Yesu ile vita alipigana msalabani na alishinda msalabani. No, no, no. Hello? Hello? Mwambie jirani yako, fahamu vita ya Yesu mahali alipoishindia. Wakati anafika hapa msalabani, hii ilikuwa ni trela ya udhihirisho wa vita ambayo tayari alishaipiga. Vita yake hakuipigia msalabani. Huu ni uthibitisho na udhihirisho tu. Yesu alitengeneza uwanja wake wa vita. Watu wengine kwa nje tunaona uwanja wa vita wa Yesu ni msalaba, kwamba alipigana vita msalabani. Kweli kimwili alipigana msalabani, lakini kiroho kuna mahali ambapo alipigana hiyo vita kwanza. Ulize jirani yako, unajua alipigana wapi? Hapo ndipo unapojua umuhimu wa kusali na kuomba, umuhimu wa maombi. Biblia inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea Mungu. Alijua kwamba lazima wakati huu, nyakati hii imefika, ninachopaswa kufanya, shetani ninahitaji kupambana naye, lakini mtindo wangu wa kupambana naye, mtindo wangu wa kushindana naye, mtindo wangu wa kupigana naye si kwa namna ambavyo wanadamu wanafikiri. Kuna kitu kiko mbele yangu, ni kweli kiko mbele yangu, lakini namna ninavyopaswa kukishinda, sisubiri huo muda wa hicho kitu kilichoko mbele ufike ndipo nipambane na hicho kitu. Hili jambo ninapambana nalo kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye chumba cha maombi, kwenye saa ya sala, saa ya dua. Ndipo akabeba wanafunzi wake watatu, akawaeleza kitu kilichoko ndani, akawaambia nina huzuni kiasi cha kufa. Ile vita ya msalaba haikungoja Msalaba ilianza naye siku moja kabla ya siku yenyewe ya msalaba, na Yesu akaipokea ile vita kweli. Msalabani alipandishwa kwa historia tunavyoadhimisha, alipandishwa siku ya Ijumaa, lakini vita ya Ijumaa Yesu hakupigana Ijumaa, alipigana Alhamisi. Na kupigana nayo msalabani, alipigana nayo Getsemani, alipigana nayo kwenye eneo gani? Kwenye maombi. Ndipo alimwambia kaeni hapa muombe pamoja na mimi. Biblia inasema huku mwili wake wote unavuja jasho la damu. Anawaambia kuna kitu kiko mbele yangu, wala sisubiri nikishinda hapo mbele. Nahitaji kupambana nacho, nahitaji kushindana nacho, ninahitaji kukishinda hapa hapa Getsemani. Mahali pa kukishindia sio eneo lingine. Getsemani ilikuwa inajulikana kwamba ni bustani, ni msitu wa maombi, ni eneo la maombi. Vita yake ya msalaba hakwenda kuipigania Kalvari, alipigania Getsemani. Pale Kalvari alienda tu kutia muhuri, alienda tu kuthibitisha. Alitumia masaa matatu, aliwaambia wanafunzi wake, nitieni nguvu, shirikianeni na mimi, tupambane hii vita niweze kuishinda. Pamoja walikuwa dhaifu, walikuwa wanyonge, wakaishia kulala, lakini mwanaume peke yake alipambana ndani ya masaa matatu, alihakikisha anaweza kushinda ile vita. Vita yako ya uchumi, muulize jirani yako, vita yako ya uchumi unaipigania wapi? Vita yako ya kupandishwa cheo unaipigania wapi? Vita yako ya kuolewa unaipigania wapi? Vita yako ya kuoa unaipigania wapi? Vita yako ya kujenga nyumba wapi unaipigania? Huwezi ukabeba mlima unaoitwa mlima au bustani ya mizeituni, huwezi. Yesu alijua namna saa hii ndio saa ya kushinda. Lisaa la kwanza akapambana, hakufika mahali. Anarudi kwa wale ambao waliomba msaada wao, anauliza vipi, tunaendaendaje? Anakuta hawapo kabisa kwenye laini pamoja naye. Anawashua, anauliza mjaweza kukesha hata na mimi lisali moja? Jamaa wako hoi. Anasema hapa lazima nipambane. Anarudi tena, anakaza msuli peke yake, anapambana, anamaliza lisaa lingine la pili, maombi hajafika popote. Anarudi kwa wale jamaa, anakuta hoi vile vile. Wale mnaosoma Biblia mnafahamu alipoenda sala mwisho, aliporudi ndipo akawaambia twendeni Zeituni, yule mwovu hana nguvu kwako, hana kitu. Alitumia hicho Kiswahili, hana kitu tena kwako. Maana yake anasema nimeshashinda vita tayari, nimesha overcome. Storm inakuja, tsunami inakuja, lakini mimi nimeshaishinda. Ameshinda kwenye chumba cha maombi. Kuna siri, mimi nataka nikwambie, bora wakati mwingine huko sokoni wakutafute wasikuone, huko duniani wakutafute wasikuone, kwenye mazingira mengine, kwenye mikusanyiko mingine wakutafute mpaka ulizane, huyu mtu kapotelea wapi siku hizi, huyu mtu yuko wapi? Lakini kuna mahali unajificha, unaibisha jambo. Na nikwambie, utakapotoka huko utatoka mwingine. Juzi nikueleza, Musa alijificha mlimani siku 40. Alichoambulia, aliambulia kuinuka na ukuu wa Mungu kule mlimani. Aliposhuka, kila mtu aliyemtazama usoni alishindwa kuistahimili ile nuru, ule mwangaza, ule utukufu. Kwa nini? Aliubeba kwa nidhamu ya kukaa na Mungu mlimani siku 40 usiku na mchana, bila kuchoka, bila kuwa dhaifu, bila kuwa mnyonge. Aliendelea kuunganika na Mungu siku 40. Alichoshuka nacho kutoka mlimani, watu nyuso zao walikuwa wanashindwa kutazama. Leo tuna Wakristo ambao wengi wasiojua siri ya chumba cha maombi. Mwambie jirani yako, anza kuomba leo.
Hata Yesu mahali fulani akaambia wanafunzi wake akasema, hata sasa bado bado mjaomba, ombeni kwa jina langu. Halo. Wakati Yesu anapitishwa kwenye mabaraza yale ya mashtaka, anapitishwa kwa Pilato, kwa kina Herodi na wakuu wengine wengine. Biblia inasema wale wakuu kwa sababu hawajawahi kupata nafasi mara nyingi ya kukutana hivi na Yesu, ila wamesikia utitiri wa habari zake, habari ya miujiza, kumbe jamaa anafufua watu, anatembea juu ya maji, mara akafanya mikate sijui na vitu gani, wakasikia. Kwa alipokamatwa, alipoletwa kwenye mabaraza, kusoma Biblia hatuna moyo kutisha, na Biblia inasema walitamani sasa waone na wasikie mengi kutoka kwake. Na ndio maana Pilato akawa anamhoji maswali mengi, wewe ndio mfalme wa Wayahudi, wewe si ni nini? Jamaa akakaa kimya. Kwa nini? Unajua kwa nini Yesu alikaa kimya? Hata zile nyakati ambazo wanamtemea mate, kakaa kimya. Wamefunga kitambaa, wanamtemea makozi. Biblia mahali fulani kwenye kitabu cha Marko tena nasema sasa wakampiga makonde, ngumi, mangumi, makofi, mate wanamtemea, wanamsodoa, wanamfanyia kila kitu. Biblia inasema kanyamaza kimya. Kwa nini? Ni anawaambia hii sio saa yangu ya vita, mimi nilishashinda, nyinyi mnajisumbua tu. Na hapa sio mahali pangu pa kupambana, mimi uwanja wangu wa vita naujua na nimeshapambana, nimeshashinda. Alipoona wanamuojioni sana, kuna neno gumu alitamka, akasema tangu sasa mtaanza kumuona mwana wa Adamu akiketi kwenye kiti chake cha enzi. Ndio akararua mavazi. Pilato akasema sasa mmeona amekufuru, ya nini tunataka tena ushahidi wa kumshtaki? Tumemsikia. Lakini baada ya kumhoji sana, halo, muulize jirani yako, vita yako unapambaniaga wapi? Ukiona mtu ameokoka ni wa kiroho, yuko na Mungu, alafu labda unamfanyia mambo mengi, alafu kanyamaza kimya, hareact chochote, mwogope sana huyo mtu, anajua mahali pake pa kupambania. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza kumfanyia figisu za kila namna, unaweza kumfanyia dhuluma za kila namna, ananyamaza. Anajua mahali pangu pa kushindia. Uko kazini, achana na habari za kupambana na watu. Kuna watu watakuwa wanajipendekeza kwa bosi, kuna watu watakuwa wanapeleka umbea, wanapeleka maneno, wanajisafishia wao njia, wanatafuta namna waongeze mshahara, wanatafuta namna wapandishwe cheo, wanatafuta namna waonekane bora, wanatafuta namna waonekane waaminifu, wanatafuta namna waonekane ni watu wema, wazuri. Usipokuwa makini unaweza ukaumia na aina hizi za watu. Tumsifu Yesu Kristo. Na ukafikiri kwamba kweli wananiharibia, na ukafikiri kwamba hapa kweli nitafeli, hapa kweli mambo yangu hayatakuwa mambo, nitaanguka, kibarua changu kitaota nyasi, pengine sifa yangu haitaonekana mbele ya bosi, saa ikifika ya kupandishwa sitapandishwa. Ukishakuwa na mawazo kama hayo, umeshaondoka kwenye uwanja wa vita. Halo, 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 halo. Kuna mtu ananielewa hapa? Muulize Danieli. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema katika baraza lile la mawaziri la mfalme Nebukadneza akachagua watu watatu wakawa wakuu kwenye lile baraza, mmoja wapo akiwa Daniel. Na kwa sababu Daniel, Biblia inasema Kiswahili cha Biblia, lakini kama Kwa Agano Jipya maana wangesema moja kwa moja kwamba alikuwa na Roho Mtakatifu, ila Biblia ya Agano la Kale inasema Daniel alikuwa na roho nzuri kutoka kwa Mungu ndani yake. Kwa Daniel akapata kibali zaidi mbele za Mungu na akapata kibali zaidi mbele ya mfalme. Biblia inasema wenzake walipomuona namna alivyotukuka vile, walipata taharuki, wakatafuta kumfanyia vigisu, wakatafuta madhaifu, wakaanza kupambana naye. Kama unasoma vizuri Biblia yako utagundua Daniel hakuna mahali alisumbuka na mtu, alitikisika na mtu. Shika bega la kumwambia, jua unachokifanya, usitikisike. Mwambie usitetemeke, mwambie usitahayarike. Ushai, sijui nisemeje, nitumie mfano gani, lakini nakumbuka si mwaka 2014 au 15 hapa hapa Emmaus, kuna darasa fulani nilikuwa nafundisha. Kijana mmoja alikuwa pale darasani, kuna somo moja alikuwa anafundisha, sikumbuki tena alikuwa somo gani, ila alimgusa akaamua kutoa shuhuda, akasema, mwalimu, unachosema ni kweli. Mimi kabla sijaamua kumkiri Yesu, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa mkorofi. Sasa nakumbuka tulikuwa tunaishi nyumba moja ya kupanga na dada mmoja ambaye ni mlokole. Sasa yule dada kuna namna alikuwa anaishi, lakini alikuwa anafundisha maisha mapya ndani ya Kristo. Sasa dada, yaani kweli alikuwa anaishi wokovu, kwa sababu ikifika zamu ya usafi wake, yaani hutapata nafasi ya kumpigia kelele. Mkiamka tayari nakuta mazingira yako safi, bafu iko safi, choo kiko safi, kila kitu. Alafu wakati mwingine yeye haangaliaji zamu, haangaliaji majina. Kama ni zamu ya mtu kajisahau, tukiamka tunakuta yeye yani kama anaishi mwenyewe. Kwa hiyo unaweza mwaka mzima anafanya usafi peke yake na hanung'uniki, halalamiki, haulizi mtu. Na mara nyingi ukimkuta anafanya hizo kazi pia yuko na mapambio yake, anaimba mapambio huko anaendelea na ule usafi na vitu vingine. Sema ile nyumba ilikuwa ya kupanga, lakini alifanya kama kwake, alipanda maua, alitengeneza bustani, aliweka yani mazingira. Sasa wao ambao hawako na Yesu walikuwa wanakereka na ile hali ya yule dada. Kwa nini nyakati zote anakuwa na amani, anakuwa na furaha? Kwa nini hata akifanya usafi tunachafua makusudi, tunatupa uchafu, akitoka nje akikuta tumechafua alipofagia, anafagia tena, haulizi mtu. Hiki ni wakera sana. Asema sasa yule kaka akasema siku moja akaamua kumfanyia, maana walihusika sana, asijui alikuwa na mambo mengine ya ndani nini, labda kumtaka na vitu vingine sijui, lakini akasema alienda asubuhi kanisani, na mara nyingi anaporudi kutoka kanisani Bible yake kashika kuweka pakwani, yuko anarudi anaimba mapambio tu, dada ya watu, vigelegele, yaani maisha yake yako hivyo. Yule kaka akachukua upanga akaingia kwenye ile bustani, yule dada ambaye alipanda maua na ameyakatia vizuri, amepalilia, amependezesha, akaanza kuyafeka kama kichaa, na alimsubiri akitoka kanisani akiwa anakaribia ili aone anachofanya, alafu aanze kureact, wajibizane, amuoneshe jeuri yake, maana alijipanga kumtandika kweli siku hiyo. Alikuwa anamtafuta kweli, kasubiri dada anakaribia, anasikia hizo nyimbo, akaanza kuchukua upanga, akaanza kufyeka maua, jasho linamtoka tayari, amesha kusanya hasira na jiani ya kupambana na mtu. Dada watu walipofika namkuta kijana na hema, jasho, anafyeka maua, akamwangalia tu huko na tabasamu, anafurahi. Baadaye akamwambia tu neno moja, sema una amani. Yaani kwa hicho ulichokifanya una amani. Yeye alitarajia kwamba atamjibu kwa hasira, akamwambia una amani. Yaani hilo neno ndio lilimmaliza kabisa. Hapo dada akaendelea na nyimbo zake, anaimba, anafurahi, huyo anaingia ndani, hakugombana. Alichokitafuta kaka akakikosa. Ilimuumiza sana. Ulize jirani yako, vita yako unapiganiaga wapi?
Utahitaji mahali fulani na mazingira fulani uonekane na unajua kuzipangilia hoja. Hautaki kuonekana mnyonge, hautaki kuonekana dhaifu. Unataka na uonekane umo. Kama kuna watu wanashindana mavazi, na wewe unapambana, unajipapatua. Kama kuna mapambano ya aina yoyote mahali ulipo ya kidunia, ya ulimwengu, na unajikuta unaingia humo. Halo, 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 halo. Lakini nafahamu jambo moja kwa Danieli, alipoona anatafutwa, alipoona anasakwa, yeye hakujishughulisha na mtu. Aliendelea kuwa na upole wake, aliendelea kuwa na unyenyekevu wake, aliendelea kuwa na utulivu wake, aliendelea kuchapa kazi, waliendelea, na waliokuwa wanamtafuta hawakuwa wachache, walikuwa wengi, wakamtafuta usiku na mchana. Danieli alitulia mpaka walipoweka kikao na baraza, wakamjadili, wakasema huyu jamaa hatuwezi kumwangusha hapo alipo, isipokuwa tumtafute kwenye mambo ya Mungu wake, kwenye sheria ya Mungu wake. Wakatunga sheria ili kumpata Danieli, wakaipeleka kwa mfalme, wakamwambia mfalme, angalau mwezi mmoja tu, toa amri nchi nzima kwamba asiwepo mtu atakayesali wala kuomba wala kushukuru kwa Mungu yeyote, ila dua, maombi na vyote watu wakuombe wewe mfalme. Wakamwambia tumegundua kuna watu ambao hawakuheshimu, tunataka kuitetea heshima yake. Wakamuingiza kenge mfalme ili na yeye anapenda sifa na kuheshimika, akubaliane. Biblia inasema akakubali, akasaini hiyo sheria mpya ili heshima yake itunzwe. Hakujua anatafuta kipenzi chake Daniel. Halo, Biblia inaniambia mfalme aliposaini ile sheria, Danieli alipojua, alipogundua kuna sheria imesainiwa na ukweli inaonyesha kabisa wazi anayetafuta ni yeye. Unajua Danieli alifanyaje? Ingekuwa wewe ungewaza mawazo uende kwa mfalme ukajitetee, ukasema hawa watu bwana hapa wamekuzunguka tu. Ungetafuta mbinu za kujitengeneza uescape, uweze kunusurika. Lakini Biblia inasema Danieli alipo, labda hii tuisome haya maneno natamani tuyasome. Hebu kimbia pale msomaji, Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6. Nataka yale maneno uone Danieli kitu ambacho alikifanya alipogundua kwamba, kuanzia mstari wa 10, wanaoandika wewe andika mpaka mstari wa 20 au 28 ndio mstari wa mwisho. Passage nzima nazungumzia. Wewe anza mstari wa 10 kusoma.
Anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa
Ndio. Danieli alipojua kuwa
yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
akaingia nyumbani kwake,
akaingia nyumbani kwake,
na madirisha katika chumba chake
madirisha katika chumba chake,
yalikuwa yamefungwa,
Soma vizuri.
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa. Kukubali Yerusalemu.
Kukabili Yerusalemu.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu, mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Mwanga unamsumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nataka muone hapo. Danieli alipojua sheria imeshasainiwa inamtafuta, katika hali ya kibinadamu ingekuwa wewe na mimi ungetafuta namna nyingine mbadala ya kujitoa kwenye tatizo, ya kuescape tatizo. Biblia inasema sheria inakataza kusali, sheria inakataza kuomba, Sheria inakataza kushukuru. Sheria inakataza kufanya dua na ibada yote kwa Mungu. Daniel alipojua sheria imeshasainiwa, ndio alilifanya hilo jambo kwa wazi. Na alafu umuoni mahali popote Daniel akitetereka, akiwaza, akiwa na hofu, akiwa na mashaka, akiwa na wasi, akifikiria fikiria kwamba itakuwaje sasa. Na si tu kwamba amejua sheria imetiwa saini, na anajua adhabu itakayo. Sheria inasemaje kwamba mtu atakayekutwa na hilo kosa adhabu yake ni nini? Na tayari aliishi maeneo yale kwa muda mrefu, wakosefu wa namna moja au nyingine waliowahi kuadhibiwa hiyo adhabu, aliwahi kushuhudia kwa macho akiona wakitafunwa na simba. Na sheria iliyosainiwa kwamba mtu atakayesali, atakayeomba, adhabu ni kutiwa kwenye tundu la simba atafunwe. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa Daniel wakati anaingia kwenye maombi, jicho lake la rohoni halikuruhusu kuona kutafunwa na simba. Maana anajua kabisa ninapoomba ninaivunja hii sheria ambayo ni mfalme aliye juu yangu ameisaini. Na sheria ya Uajemi haibadiliki, ikisainiwa imesainiwa. Kilichosemwa lazima kitekelezwe. Anajua kabisa nikikutwa na hatia wala sitasalimika, sitaachwa, lazima niingizwe kwenye simba. Lakini alijua na aliamini uwezo wa maombi yake. Ndani ya maombi alikuwa anaona habari za kuishi, alikuwa anaona maombi yake yakishinda hiyo sheria, maombi yake yakishinda hiyo simba, maombi yake yakishinda hiyo adhabu. La sivyo, kama asingekuwa na hakika, asingesubutu kupiga magoti akasali wazi, madirisha na milango iko wazi, watu wanamshuhudia. Kama alifanya hivyo watu wakimshuhudia, alikuwa anajua anachokifanya, alikuwa anaamini anachokifanya, na anajua maombi haya ninayofanya kuna kitu yanaenda kubadilisha. Ninachojua mimi sio habari ya kuhukumiwa, sio habari ya kutiwa kwenye tundu la simba, sio kuliwa na simba. Ninachojua mimi, maombi haya haya ndio yataenda kumaliza hiyo vita. Mimi sijui Mungu ataniokoaje, lakini maombi haya haya yatabadilisha mambo, yatageuza mambo. Ushindi wangu sitaupatia mahali pengine, ninaupatia hapa hapa kwenye magoti, hapa hapa kwenye kusali, hapa hapa kwenye kuomba, hapa hapa kwenye kumlingana Bwana. Ndipo mahali palipo na ushindi wangu. Maombi yangu yatashinda ukali wa meno ya simba. Maombi yangu yatashinda njaa ya simba. Maombi yangu yatashinda tamaa ya simba. Maombi yangu yatamtaifisha simba aache kuwaza kula nyama, aache kunitafuta, aache kuwaza kunitafuta mimi. Maombi yangu yatamkamata simba. Aliamini kwamba kuna kitu kinaenda kutokea kwenye maombi yake. Aliamini maombi yake ndio uwanja wake wa vita, aliamini kwamba ndio beto yake ilipo na ndipo mahali anapoweza kuimaliza hiyo vita. Na mimi sijui una vita mahali gani na umeamua kwenda kuimaliza wapi. Ukigundua hii, hutasubutu muda wako utafunwe na kitu chochote. Muulize mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Ana. Biblia inasema mke mwenza anaitwa Penina alikuwa anamchokoza kila siku, alikuwa anamgasi kila siku. Haujawahi kusikia kwenye Biblia Ana na yeye akavaa kanga ya kujibu mapigo, akafika mahali akamvalia dela, akamshikia kiuno, na yeye akamjibu Kiswahili, akamjibu maneno. Ana alionekana mpumbavu kwa Penina, alionekana ni mjinga kwa Penina, alionekana si lolote, alionekana si chochote, lakini Ana alijua mahali pa kushinda hiyo vita, alijua mahali pa kushinda hayo mapambano, alijua mahali ya kushinda hayo mashindano. Ana huko kwingine alimwacha huku nje Penina acheze michezo, Penina apambane. Kwa nje Penina ni kama alishinda, ana watoto na ni mchokozi na maneno anamrushia ya taarabu na maneno magumu. Yaani Biblia inasema Ana alienda hekaluni, aliamini hapa ndipo vitangu mimi ilipo, hapa ndipo ninapoweza kushinda. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Akamlingana Bwana, akamlilia. Bato yake ya maombi Penina, ilienda kumpa adabu Penina, ilienda kumpa nidhamu Penina. Penina alikaa kimya, lakini mwanamke huyu Hana alishinda hii vita, alishinda kwenye maombi, alishinda. Tumsifu Yesu Kristo. Sina muda kueleza watu wengi wakina Esta na Hamani. Hamani alikuwa na mamlaka, Hamani alikuwa na cheo, Hamani alikuwa anasikilizwa na mfalme Asuero. Alijua kwa mamlaka yangu, kwa cheo changu, kwenye nchi hii kitu chochote ninaweza kuifanya. Na yeye alifanya hila, akatunga sheria, akaandika na waraka. Bahati mbaya mfalme mwenyewe akatia muhuri kwa kuruhusu kwamba watu wote wasiomheshimu wauawe. Ikatangazwa tarehe na mwezi watu hao watakapouawa. Mfalme hakujua kumbe wanatafutwa Wayahudi wote wauawe. Ile ilifichika, lakini Wayahudi walipojua kwa njia ya Mordekai na kwa njia ya Esta, waliingia kwenye maombi, walimwambia Hamani, wewe unatafuta vita ya upanga, unatafuta vita ya kutua, unatafuta vita ya kutumaliza. Sisi hatutapambana na wewe na upanga, hatutapambana na wewe na cheo, hatutapambana na wewe na waraka, hatutapambana. Sisi vita yetu tutaimaliza kwenye maombi. Esta akaambia fungeni siku 3, tuingie kwenye maombi, tupambane na Hamani, tupambane na hiki kifo, tupambane na hii hukumu, tupambane na hii hali. Waliingia kwenye maombi, walipata uchampioni kwenye maombi. Nakwambia, chagua, fanya maombi yawe uwanja wako wa mapambano. Mimi najua kwenye maisha ya Kristo yote wapo watu wanaokukera, wapo watu wanaokutamkia maneno, wapo watu wanaokufuatilia, waandishi wa habari wa hiari waliojitolea kufuatilia maisha yako. Unakula lini? Unaishije? Utaolewa lini? Utaoa lini? Hali yako ni mbaya. Wapo hao waandishi wa habari. Mimi nataka nikwambie, nidhamu na jeuri ya kuwanyamazisha watu, usiwakasirikie, usiwanunie, wala usifanyie kitu chochote cha kibinadamu. Ingia kwenye chumba cha ombi, chumba cha maombi. Kuna mambo Mungu atafanya, yataenda kuwapa adabu, yataenda kuwanyamazisha, yataenda kuwapa nidhamu. Siku moja watakoma kukufuatilia maisha yako, watasema kila siku najitoa kufuatilia maisha yake, lakini tunachoambulia, tunasikia tu shuhuda, tunasikia habari njema, tunashuhudia kwa macho yetu, tunaona vitu vya baraka, vitu vya neema. Hatutafuatilia tena, anatuumiza moyo. Utaambia ndio hivyo hivyo, ndio majibu yalivyo. Usipambane nao kimwili, mwambie Bwana, pambana na watesi wangu, wajibu, fanya kitu leo, waone kwa macho, wakishuhudie, wakitambue, tenda jambo kwenye maisha yangu, ili wale wanaosema sina Mungu wajue nina wewe Baba, wanaosema nimeachwa wajue hujaniacha, wanaosema nimepungukiwa wajue hujanipungukia, wanaosema Baba sina mwenyewe, wewe ndiye ambaye mimi mali yangu niko na wewe Bwana, fanya jambo. Haleluya, haleluya, haleluya. Pambana nao kwenye maombi, shindana nao kwenye maombi. Haleluya. Yesu hakushindana na Wayahudi kwenye baraza. Alipoingia kwenye baraza alishashinda Getsemani. Ndio maana wanamhoji maswali kanyamaza, wanamshuhudia uongo kanyamaza. Alionekana mjinga, alionekana mzembe, alionekana si lolote, lakini anajua siri. Anamwambia kwenye ulimwengu wa roho, mimi siri yangu ninajua. Haya mambo nilishamaliza masaa 3 ya usiku wa jana kwenye Getsemani, kwenye bustani ya maombi, nilishapambana hii vita. Huyo ambaye anawatia nguvu hamjui tu, lakini yeye anayo habari. Huyo shetani nilishamshinda, nilishampiga knockout. Mimi sasa hivi namruhusu acheze mpira anavyoweza kucheza, lakini ninachojua ushindi nilishachukua, kombe nilishachukua, champion nilishachukua. Ninamwachia uwanja acheze anavyoweza, aseme anavyosema, anitemee mate sawa, anipige makofi sawa, piga ngumi sawa, nifunge kitambaa sawa, lakini swala la msingi, oh, champion na ushindi nilishaubeba, na utadhihirika na utaonekana na itafahamika. Chumba cha maombi ni uwanja wako mapambano. Pambana na wachawi, pambana na waganga, pambana na washirikina kwenye maombi. Wakati wao wanaenda kwenye uwanja wako wa biashara, kwenye fremu yako, kwenye duka lako, wanaenda kuloga uchiuchi, wanazunguka. Wewe acha kuhangaika nao. Ikifika saa 6 ya usiku, toka kwenye godoro lako, kwenye kitanda chako, piga magoti, shangalia kwa Baba, mlilie Baba aliye hai, mwite Bwana, mlilie Mungu aliye hai. Matokeo utaenda kuyaona kwenye hiyo fremu, utaenda kuyaona kwenye hiyo biashara, utaenda kuwaona kwa hao watoto.
Utaenda kuona kwenye mazingira mbalimbali. Jua siri ya maombi, kuna kitu kimefichika. Pray to God. Mlilie Bwana. Sina muda wa kukupitisha kwa watu ambao walijua nidhamu na siri ya maombi, walijua namna ya kumlilia Bwana, walijua namna ya kumlingana Bwana, na Bwana aliwaonekania. Ishi maisha ya Yesu huko kwingi, sema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi, dua, sala na machozi. Hii ndiyo siri yako. Wacha watu cheke kwa nje, wacha watu dharau kwa nje, wacha watu puuze kwa nje. Wakati wana wa Farao walipoenda jangwani, walipowakuta wana wa Israeli wamesimama mbele kuna bahari, walifurahi, walicheka vicheko vya kejeli, walijua tumewapata, lakini walisahau katikati ya wana wa Israeli kuna mtu anaitwa Musa, ana mawasiliano na Mungu, anajua kuwasiliana na Mungu, anajua kusali, anajua kuomba. Saa walipofanya sherehe walifikiri wakapata. Hiyo saa ambayo Mungu akamuuliza Musa, una nini? Una uwezo gani? Alishamuonyesha tangu alipotokea jangwani, akamwambia tupa fimbo, ikawa nyoka, kamata mkia, ikawa fimbo, mkono bavuni ukawa na ukoma, toa mkono umepona. Anasema huu ni uwezo nimekupa, uko ndani yako. Saa walipokuwa kwenye bahari, Mungu anamuuliza, unaukumbuka uwezo ulionao? Unaukumbuka uwezo niliokupa wa mawasiliano, wa muunganiko, wa maombi? Akamwambia Musa, nyosha hiyo fimbo, wasiliana na mimi. Ile fimbo ilikuwa inaelekea mbinguni, ishara ya mawasiliano, ishara ya maombi, ishara ya ibada, ishara ya sala, ishara ya dua. Aliponyosha, Biblia inasema bahari ikatanguka, ikagawanyika mlima na mlima, wana wa Israeli wakavuka nchi kavu. Mimi nataka nikwambie, muogope mtu mwenye mawasiliano na mahusiano na Mungu, muogope. Halo, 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 halo. Kuna kona utamkuta, utasema ameisha, utasema biashara yake ndio imekomea hapa, utasema tutazika, utasema amemalizika. Lakini mtu akiingia kwenye chumba chake kinachoitwa chumba cha maombi, oh, kuna baba yake wa mbinguni anayempenda, anayejali, anayethamini, akisikia kilio chake, akisikia maombi yake, hey, hey, hey. Piga kelele, sema ninaye Baba mbinguni anayesikia maombi, anayejibu maombi, tena anajibu kwa moto kama alivyojibu kwa Eliya. Na leo yuko mahali hapa na hakika atajibu maombi yangu. Wenye imani wampigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Nataka muandalie Mungu sadaka hapa, tukamtolee Mungu sadaka. Kabla hatujapanda mlima wa maombi, tutapata dakika hapo za kuomba. Huo utakuwa ni mlima wetu wa maombi, na lazima tuombe hapa. Na ndani yangu nashuhudiwa kabisa, wako watu wengi ambao unasakamwa na vitu vingi, unasakamwa na watu, unafuatiliwa na wana watu waandishi wa habari wanaosema kujitolea, wanaopeleleza maisha yako. Leo tutaomba hapa, Mungu akawashangaze. Ni yeye wamejitolea kukufuatilia, kukufuatilia kwao wataambulia kuona matendo makuu kwenye maisha yako. Ni kama wana Farao walijitolea kuwafuatilia wana wa Israeli, lakini waliishia mahali pa kuona matendo makuu ya Mungu juu ya wana wa Israeli, mpaka kwa vinywa vyao wakakiri wakasema, Mungu wao anawapigania kinyume chetu. Na tujifunge kiume tuone itawezekanaje tupambane nao, lakini waliishia baharini. Ninataka nikwambie, Mungu leo kwenye maombi ya jioni, watesi wako, wataabishaji wako wakaishie baharini. Inua mkono wako juu tuombe kwa ajili ya sadaka. Ya Mungu uliye hai na Mungu uliyetukuka, Mungu uliye juu ya yote, uliyejaa rehema na neema, uliye na huruma sana, uliyekubali kumtoa mwanao ukamfanya kuwa dhabihu na sadaka ya ukombozi na wokovu. Hakuna sadaka kuu na pekee inayozidi sadaka ya Kristo Yesu msalabani. Inaeleza mambo mengi na imebeba mambo mengi sana. Aina hii ya sadaka ndiyo fahari yetu na ndiyo imetufanya tuwe kama tulivyo leo. Na sisi kwa hiari ya pekee tunashiriki hali hii ya kujitoa sadaka, Kwenye msalaba wa Kristo, kwamba tunateswa naye, tunasulubiwa naye, tunakufa naye, tunazikwa naye na tunafufuka naye, ili maisha yetu yabebe utukufu wake. Sadaka hizi Bwana zitutambulishe kwamba na sisi tumekuwa dhabihu iliyo hai kwenye madhabahu yako, kwenye altare yako. Unapopokea sadaka hii, usipokee kama sadaka, yapokee maisha yetu, pokea ubinadamu wetu, pokea hali zetu, pokea mioyo yetu. Ishara sisi tunajitoa kwako, ishara ya upendo, kama ulivyopenda, ulivyotupenda sisi, ukamtoa mwanao awe sadaka. Na sisi tunatangaza upendo wetu. Pokea dhabihu hii, uikubali na ikupendeze moyoni, na maisha yetu apate kibali. Ufurahie kila mmoja. Naye Mungu, kinywa chako kiachilie na kutamka baraka, kitamke future, kitamke maisha ya baadaye, tumaini lililoko kwenye maisha baadaye. Sadaka hii ni kama mbegu iliyobeba tumaini la maisha baadaye, iliyobeba uhakika wa baadaye, iliyobeba hali yetu ya uhitaji wetu wa baadaye. Itazame kesho huyo mtu, tazame kesho kutwa yake, tazama nyumba yake, tazama watoto, familia, ukoo na jamii alionayo, tazama biashara, tazama watoto walioko shuleni, tazama mwenzi wake wa ndoa, tazama matumaini, mipango na malengo alionayo kwa kesho na siku za usoni. Tukazione baraka, tukazione neema, tukaone ushindi. Ni katika jina la Yesu. Omba ukiendelea kumwambia Mungu unachotamani moyoni mwako atende jambo. Karibu sana.